Bana, mambo vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Umependeza kweli?
Na uzuri nachangia.
Aha. Na leo katika mchezo huu wa Simba una nini cha kuongelea kwenye mechi ya leo?
Kikubwa cha kuongelea kwamba mimi kwanza mimi mwenyewe ni mganga. Halafu pia waga napandisha majini, naangalia mchezo unakuwaje. Kwanza labda naomba nikupandishie majini ili nikupate kujibu jibu lako.
Hebu yapandishe hapa tuyaone.
Ayo.
Ya assalamu alaikum, ya assalamu alaikum. Aya, ya assalamu, ya assalamu. Aya. Wana Simba. Aya. Mmekuja leo. Aya. Uwanjani. Najua uwanjani hapa wana Simba. Aya. Tutashinda magari tere kwa tere. Aya. Mimi mwana hadama nimekuja, nimepandisha mshini wangu mkubwa mkubwa. Aya. Aya. Tutashinda gari tatu. Aya. Bila mama yote wana Simba na wamefurahi. Mimi jini nimekuja, jini yangu inaitwa Maimuna. Aya. Mimi nasafiri zangu. Aya.
Niambie bwana ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo hapo ameshamaliza.
Hapo majini yashamaliza. Hapana, sielewa kwa sababu jini alopanda jini, mimi labda unizungumzie kitu gani jini aliongea.
Jini kwamba mnaondoka na pointi 3 muhimu leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni kweli kwa sababu majini ndio alivyo na majini yakitabiri hivyo ujue ni kweli. Maana jini yangu mimi lazima yakitabiri lazima yashinde.
Lazima ashinde.
Lazima yaende na kutaka. Hayo majini ninayajua mimi. Kwa sababu majini hayo mimi nimepewa toka enzi na maenzi. Ndio maana jini anapokuja atakwambia ya sira ya sira.
Ayo.
Assalamu alaykum wana Simba. Assalamu alaykum wana Simba.
Ayo.
Ya wanadamu wa Simba. Assalamu alaykum wana Simba. Aya, leo wana Simba tutashinda magari tere kwa tere. Magari yetu wana Simba tutashinda magari matatu.
Ni nini kinachokupa imani wewe kushinda katika mchezo huu wa leo ili magoli matatu?
Wanadamu, nikwambie kitu. Majini amesema kuna Chama bare, kuna Firi, kuna Saido tiba za mkiza. Mwanahadama lazima ashinde, mwanahadama huyo lazima ashinde mwanahadama.
Katika kupita pita yangu nimefanya mahojiano na mshabiki wa Yanga, amesema kuwa yani mabeki wenu wamechoka sana, yani hakuna mtu ambaye anaweza kaushinda katika mechi ya leo, na wala hizo pointi 3 hamuondoki nazo na magoli matatu hayo nayo. Wewe unasemaje juu ya hiyo?
Ayo, ayo.
Mimi magoli 3 lazima tushinde na pointi 3 lazima tuchukue. Hiyo akili yake sio mzeni, akili yake mbovu mbovu huyo. Hiyo shabiki ya Yanga akili yake sio mzeni, akili yake mbovu mbovu.
Ayo.
Asante sana.
Ayo.
Mimi naitwa Shetani wa Yanga, Baba Rabiat na majina mengi.
Lakini leo shughuli kilichokuleta katika viwanja hivi?
Sio yangu, hii shughuli yetu wote, lakini adui mombe njaa. Kwa washabiki wa Simba wao wanatuambia tupigwe. Wote oh, kisa mara ya kwanza waliingia walikapigwa na Orlando Simba team. Angalia anavyoaibisha aibisha. Simba kupigwa magoli matatu hapa. Na nani na yo walikuwa wanataka wameandika barua waje saa 10, kafa ikasema acha ujinga. Wakaja saa 1 wakapigwa madudu matatu. Alafu sisi kesho yake tukapiga madudu haya matatu. Mimi nawaambieni wana Simba, mjasajili, teua kitimu chote, tegua, weka vingine. Yanga ndio timu baba.
Nini kinachokufanya ujiamini sana kwenye timu yako?
Aziz Ki. Ni sawa sana vipaji vyote vya mashabiki wote wa Simba. Limguu moja la Aziz Ki ni sawa sana kikosi chote cha Simba na wale wote wakina Kagere wakija unganishwa.
Una maana gani ya kusema kwamba paje sijui na nini? Una maana gani kwa maana hiyo?
Aziz Ki ya mbuzi mzima. Sio na dakika comedy. Mimi mchezaji wangu bana. Aziz Ki yuko vizuri. Ukiangalia kikosi cha Simba Chama ndo Manula kaisha. Beki ni wameshazeka. Tukiangalia hapo Sako mfupi. Sasa Simba ya zamani ya Kagere ilikuwa Simba ya Uchepe. Sasa hivi hakuna timu. Sasa hivi ni uzoefu wa kura na wachezaji hawana. Washabiki wa Simba bora muende zaidi mkakatwe vidole. Mshajili wachezaji mpate pesa, hawana hela. Simba kimataifa walikuwa wanajitahidi. Kiukweli. Simba kimataifa walikuwa wanafanyaje?
Wanajitahidi.
Wanajitahidi. Lakini tangu sasa hivi Babla aondoke. Ama swala ya rushwa rushwa hakuna kitu.
Ipo shirikisho. Unajua mtu wewe bingwa wa nchi afu unacheza shirikisho, muulize kwa sababu gani anacheza shirikisho.
Namuuliza swali, shirikisho ni kimataifa sio kimataifa?
Yaani shirikisho, unaposikia shirikisho kwa kunukuu kauli ya aliyokuwa msemaji wao. Sawa, ni mashindano ambayo ya best loser.
Ushafahamu, yani umefeli huku unakuja kubahatisha bahati yako. Sisi hatuwezi tukashindana na watu kama hawa. Simba anacheza klabu bingwa barani Afrika. Wewe kwa nini unacheza shirikisho wakati wewe bingwa?
Sasa kwa Mkapa atoki mtu, mshatoka mtatolewa kwa Mkapa. Mimi bingwa bana wa
Simba kafungwa na wakubwa wenzake. Sisi umeelewa? Unapozungumzia Raja Casablanca sawa? Katika dunia wako nafasi ya 4, yaani Morocco wote dunia wako nafasi ya 4 katika ubora.
Wana Simba
Mshangaa, labda mshangaa huyu mwana anasema ni mwananchi, lakini huyu ni mwananchi feki. Sawa, hajui rekodi za Simba. Simba ni timu kubwa.
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa sababu wale wana upinzani mkubwa na wanataka pointi 3 kupitia kwetu, lakini sisi kama sisi watu wa Simba au timu nzima ya Simba na mashabiki wote tunahakikisha kwamba siku ya leo pointi 3 zetu zinabaki hapa hapa kwetu.
Mara kwanza umesema kwamba mchezo wa leo utakuwa mgumu. Ni kitu gani ambacho unaona kitaufanya mchezo huu uwe mgumu?
Yaani maana yake wale jamaa watakuja kwa kukamia, maana yake nao wanataka zile pointi 3 kwa sababu kule mechi zilizopita kwao wamefungwa, lakini hapa lazima waje na morali, nao wanataka pointi 3.
Ila sisi mashabiki wa Simba tunatumia kama ni kiungio tuseme cha chai. Yeah. Ndio maana nimenunua bidhaa bora kabisa kutoka Azam, hii baga.
Labda yani una maana gani kubeba hii sukari na huyu mtoto mgongoni? Ndio maana yangu nataka kujua.
Maana yangu ni kwamba hii wenzetu wanaikosea. Hii sio ya kutumia kama mboga. Hizi ni dharau. Kwa sababu hii wametuletea kama ni bidhaa kwa ajili ya chai. Sasa unaenda kutumia bidhaa ya chai anaigeuza mboga. Kwangu mimi nimewaletea kuwaaminisha kwamba hii haifai kuitwa mboga. Dharau kampuni inayotengeneza vitu kama hivi.
Labda una imani gani leo na unaiongeleaje mechi ya leo?
Mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu washabiki wa Simba tulikata tamaa hapo nyuma, ila baada ya kushinda ugenini na imani washabiki wa Simba wote mioyo imerudi. Kwa na imani mechi itakuwa ngumu, ila lazima tushinde.
Na ni nini kilichofanya mkate tamaa?
Baada ya matokeo, unajua umetoka kupoteza game mbili, alafu tukategemea kwamba tutashinda mechi na Azam, tukatoa sare. Kwa ile ilitupa wakati mgumu sana mashabiki wa Simba, na kama mnavyoona mlipata sitofahamu zilikuwa nyingi, kila shabiki kiviongozi. Kwa baada ya ushindi wa siku ile na washabiki wa Simba ninachopenda, baada ya ule ushindi wote tumerudisha mioyo na leo ndani ya dakika 90 huo uwanja utakuwa unaelea elea.
Na kinachowapa imani kwenye mechi ya leo?
Tumekutana na timu ambayo tayari tushaifunga kwake. Kwa hiyo tunaamini hapa haiwezi kuchukua point. Ndio maana tutakuwa na imani zaidi kama tumeweza kuifunga kwake, kwa nini ije ichukue point hapa nyumbani? Yaani ukimfunga mtu kwake alafu aje akufunge kwako ni ngumu.
Na ikitokea mfano akawafunga?
Sidhani, labda wawe Raja. Wakiwa Raja sawa, nitakubali watatufunga, ila sio hawa Vipers.